Barcelona rafiki yangu kaenda kutolea nyau nyau pale rafiki yangu.
Aya. Alafu mimi niliwekea unajua. Ina kakaangusha kinyama ni mwanangu. Nataka ni dabu hizi, dabu mbili.
Ah. Mimi 15,000 ndugu yangu mkeka.
Changamoto mwanangu. Mikeka hii yani inaharibisha mwanangu kinyama yani.
Wewe acha ndugu yangu dharau kwanza.
Isha kwa hatari.
Fresh.
Fresh yani.
Yaani umeona 15,000 toka asubuhi sijala, nikaenda nikasema ngoja nikaongeze hela nyingine. Umeona?
Hiyo hapo ndo mazingira ya siku tunafanyaga. Inawezekana atufilishe. Mimi namkataa ile timu.
Bro, vipi? Shida nini bro? Umekuja maskani wa vipi hapo afu umekuja umetulia nini haujachangamka siku ya leo vipi?
Yeah, kabisa. Brother. Brother. Hii
Basi ajabu.
Ina maana sisi tunaongea hapo wewe tusikii ama vipi yani?
Unajua nini? Ndugu zangu, ukiona mtu kakaa haelewi, ujue kuna jambo. Mnanielewa? Ah, mnamfahamu yule mtoto anaitwa Hadija yule?
Blaza zako ile bigi bigi fulani hivi. Shampata.
Yule mtoto tunapendana kishenzi. Lakini issue kaka yake kati niko chochoroni na mtoto. Sawa, na tukaswaga swaga swaga na buba akatokea bibi.
Ah,
Mwanangu aliniboa kishenzi. Wewe maisha yenu magumu, unaweza kumlea mdogo wangu? Si aliongea porojo nyingi, tantalila kibao. Nikasema da, mimi sasa kanitemea mkwala mwanangu, toka mwanangu bila aibu mwanangu, nikachora.
Do, dharau mwanangu.
Toka siku sijaonana na yule mtoto nakwambia mpaka
Da.
Hiyo mwanangu changamoto kubwa. Na ndio maana kumbe umekuja na stress, yani uelewi.
Yaani bora hata niko ndani ya dimbwi la mawazo, yaani sielewi.
Do lisoyo. Nachokushauri wewe achana naye. Umeona faza yake ule pale, ule faza yake mjeshi hapa atakuta so hapa. Unajua maskani hapa.
Ndio.
Wewe mdogo wangu vipi wewe? Wewe unajua mapenzi wewe? Wewe kwanza je kuona umiliki hata demu. Alafu leo huyu unaniambia eti wewe yule achana naye. Ni rahisi rahisi tu. Kwanza mnaniletezesha ngoja mimi niambie.
Umesikia brother?
Wewe
Wewe wanawake wengi achana naye, wanawake hapo kibao.
Wewe achana naye. Hii anazingua mwanangu wewe.
Tulia na zingua. Eti mwanamke, shida achana naye, mtupe, tafuta bichi.
Ndo hapo hii.
Shida nini mwanangu?
Vipi wewe?
Si huyo mpumbavu kanivuruga.
Kakuvuruga nini tena?
Yaani namuomba hela ile yenyewe anipi. Au kwanza niangalie mazingira niliokuwa nayo sasa hivi. Ndio maana nimeamua bora tu nije kwako mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia yaani ndio umekuja mazima au vipi?
Ndio. Shagombana naye yule kivuruge.
Safi sana. Hicho ndio kitu nilichokuwa nakitaka. Siku zote nilikuwa nakubembeleza kwamba achana naye mbwaga na nini yule. Cheki alivyokuvubaza.
Yeah.
Sasa sikia, wewe ushakuja kwangu hizo sijui makeup sijui nini kusuka cheki nywele hizo utafikiri utakaeda. Nisikilize. Kwangu utakula, utavaa, utafanya chochote utakachotaka, achana yule takataka yule.
Kweli mpenzi wangu.
Ondoa shaka. Yaani wewe kwa vile ndio umekuja mazima. Wewe usijali katika hilo. Sawa kipenzi changu.
Ndio maana mimi nakupendaga jamani, medi wangu.
Sasa nisikilize. Unajua yule mimi namuangalia, alijiona kashafika kwa zile shilingi 200 zake alizozipata. Sasa hivi kashafubaa, kashachakaa, hana kitu, hana hela. Yaani kwa vile hapa, ondoa shaka.
Kweli.
Chochote utapata. Yule achana naye, tayari kashafubaa mbwa yule.
Jamani. Ndio maana nakupendaga mimi jamani.
Basi usijali, sawa? Achana naye mbwa, kashatakataka, hana jipya yule. Ingia ndani mtoto.